Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Alright, bana, it's a holiday. It's a holiday ni season ambayo ni nahisi ni mimi, Diamond, Harmonize pamoja na Khaligraph Jones ndo watu pekee ambao tumeamua kuingia kufanya kazi this season. By the way, I'm joking. Everybody ambaye anafanya kazi this season ya holiday, shout out kwako kwa sababu naamini wewe ni mpambanaji, lakini pia unaendelea kutuwakilisha vyema kwenye kila kona ambayo unafanya. So make sure you make it better and better and better. Alright. Eh bana, happy holiday kwako wewe mdau wa TemuTV since day one, hujawahi kutuangusha kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka this time. We've been together through a lot, ups and downs. I can say ukuaji umekuwa ni mkubwa sana, yani ukuaji sio wa kawaida. So shout out kwenu wote, true love and support ambayo mnaonyesha ni ya kipekee sana. Kwa wale ambao wako Facebook, ambao wako Instagram, ambao wako Twitter, I mean X, lakini pia ambao wako TikTok na mjini YouTube na kila kona, WhatsApp, kwenye phone call. Nyinyi ndio true fan na supporters ambao tunaishi kama familia. So shout out kwenu na washukuruni sana, lakini pia nawatakia heri ya msimu huu wa sikukuu, lakini pia na baraka tele kwa mwaka ujao, kwa sababu nyinyi mna deserve, nyinyi ni watu loyal. So that's how it is, na nawaaminia kinoma noma. I trust you too, you know what I mean. So leo hii hapa na story tatu, by the way, na story kuhusiana na kile ambacho MwanaFA ameweza kukifanya baada ya Kenya kupigwa goli 8 lakini pia na Tanzania kupigwa goli 2-1. So kile ambacho amekifanya kimekuwa gumzo ni nacho, lakini pia trending kubwa ni kwamba Diamond Platnumz, Khaligraph Jones wameweza kuingia studio. Utaenda kufahamu inakuwaje na nini ambacho kinatokea, impact gani ambayo inaweza kupatikana na vitu kama hivyo. Lakini pia mbali na hayo, mtu mzima Harmonize ndo anafungua chapter mpya. Trending kubwa kabisa sasa hivi East Africa ni kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala. Hii ni couple ambayo ilikuwa inapendwa kinoma noma, na this time tena huenda ikawa imeweza kuleta tena trending mpya baada ya kuweza kuonekana wakiwa pamoja Zanzibar. Harmonize alikuwa na show Zanzibar baada ya kuweza kudrop track zake tatu mpya. By the way, mengi yameweza kuhappen kwenye show hii, unaenda kuyafahamu, so usiondoke, kaa hapo hapo. Nikukumbushe tu kusubscribe kama bado, lakini pia tuachie comment yako hapo chini. Je, hivi unahisi mapenzi ya kweli bado yapo? Yeah, nauliza tu kama swali. Hebu just tell me kwa mtazamo wako, kwa experience yako, what do you think? Kwa sababu Harmonize ameweza kumpandisha Kajala jukwani na kilichotokea ni zaidi ya mziki. Wengi wameweza kukichukulia kwa namna tofauti, kwa sababu Harmonize yuko kwenye peak ya performance, mashabiki wanaruka, wanaenjoy, tunaweza kuona taa zinang'ara kabisa, lakini pia energy ya Harmonize inaonekana ni ya mapenzi ya kweli, kwa sababu the way anamuelezea mrembo Kajala, lakini pia t-shirt ambayo ameivaa ukitazama kwenye video ni t-shirt ambayo kwa mbele kuna picha ya Kajala, lakini pia kwa nyuma kuna maneno ambayo yameandikwa, how can I read these words? Imeandikwa "I love my super hot beautiful girlfriend", you know what I mean? Na hapa chini imeandikwa noma sana, lakini pia kwa chini kuna maneno ambayo yameandikwa "So please stay away from me", ni kama vile anatoa warning kwa wanawake wengine kwamba girlfriend wake super hot na anamkubali kinoma noma na anampenda, wengine wote wakae mbali na vitu kama hivyo. Lakini kama itoshi, Harmonize ameweza kuongea mengi. Shuhudia video then I'll be back.
You can see how the world is happy tonight. You look so beautiful. You're so beautiful. One more time, you're so beautiful. You're the most beautiful girl I've ever seen in my life. And I'm going to say that again and again and again. I let you go and enjoy the music, man. I love you. Take care. You're so sweet.
Noma sana. Kwa hiyo baada ya Harmonize kuweza kuja na mrembo Kajala, tuliweza kuona kilichotokea, akambeba, kaenda naye mbele ya watu, mbele ya mashabiki na kuweza kumsifia by the way kwa namna moja ama nyingine. Na Harmonize anamshika mkono anasema "I love you, urembo wako ni wa kipekee." Imagine, eh bana. Na kisha alimkisi mbele za watu, mashabiki walishangaa na kufurahia. Lakini pia audience ya asilimia kubwa inauliza, je, kama hii hapa ni comeback ya mapenzi yao ama ni kiki ya kisanii? Kwa sababu Harmonize ameweza kurelease ngoma tatu mfululizo, ngoma ambazo zimeingia kwenye trending this time, especially ngoma ambayo ameimba na Mbosso, ngoma ya leo. Nimeweza kuona Kajala mwenyewe pia ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akisindikiza na wimbo mpya wa Harmonize leo, na Akisema hakika ni kutulia, kama vile hujui kumbe unajua. Na nikaona hapa chini kuna comment ya Konde Gang ikisema kwamba you plus this song is equal to magic, kwamba Kajala akijumlishwa kwenye huu wimbo inakuwa ni kama vile miujiza fulani, you know what I mean. Lakini pia zaidi, mbali na hayo, tukaweza kuona TikTok, Instagram, X zinaweza kuwaka moto. Yani clip hii sasa hivi ina trend East Africa, mashabiki wana comment na kusema hii ni movie, lakini pia wengine wanaamini kwamba Kajala ameweza kurudi mjengoni na show hii hapa imeweza kuuza tiketi zote pia. Yani moja ya mafanikio ya hii show anaweza kusema kwamba ni show ambayo ilikuwa ni sold out, lakini pia media zote this time zinaweza kuzungumzia tukio hili. Haya ni miongoni mwa mafanikio ya hii show, lakini swali kubwa ambalo tunabaki nalo ni kwamba unadhani Harmonize alifanya hivi kwa mapenzi ama ni showbiz kutokana na kwamba ameweza kuachia ngoma zake mpya na vitu kama hivyo? Nini comment yako? Nini mtazamo wako? Lakini wengine wanasema kwamba kwenye comment section ni kiki, wengine wanasema hawa wawili wanapendana tena ni destiny. Na tukio hili hapa limeweza kutuonyesha kwamba jukwaa ama stage sio tu mziki peke yake, bali ni sehemu ambapo pia wasanii wanaweza kuonyesha hisia zao na pia ni sehemu pia ya maisha. Lakini pia kama unataka update zote za mastaa, lakini pia mapenzi na maisha yao, moment ambazo zinakuwa za kushangaza na kwa style ya tofauti, storytelling ya kipekee kabisa, nikukumbushe kitu kimoja, sasa hivi ichague TemuTV kuwa channel yako. Trust me, itakuwa ni sehemu ambapo unajivunia kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea kwa kusubscribe, lakini pia kugonga like kwenye video, kutana notification na kudrop comment yako kutuambia unachokiwaza au kutuambia pia ushauri tunapokea, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Lakini another story ni kwamba msanii Diamond naye amekuwa miongoni mwa watu ambao wametrendi baada ya kuweza kuonekana akiwa anakula holiday, akiwa yuko baharini wanatembea, yuko yeye Stukizi, nimemwona Onesmo, nimeweza kumuona pia dansa wake Mose Iyobo, lakini pia na watu wengine wakiwa wako kwenye boti nini, wana flex, wana enjoy holiday. Ni miongoni mwa clip ambayo pia ukishuhudia utaenjoy. Na kilichonifurahisha kwenye hii clip ni kwamba Diamond, licha ya kwamba tunamchukulia ni msanii ambaye tayari amefanikiwa, labda kwenye holiday kama hivi ingetakiwa aonekane na chili, ametulia tu sehemu moja na nini, basi haiko hivyo. Ameweza kutumia moment hii hapa kuweza kurekodi ngoma na inaonekana yuko na producer Stukizi wanarekodi ngoma na ni kitu kizuri. Lakini pia mbali na hiyo, na rapa kutokea Kenya na mwongelea Khaligraph Jones ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na show pande za Migori, miongoni mwa ambapo sehemu ambazo zimetrendi baada ya kuweza kuonekana kuna watu walimvamia mashabiki jukwaani na vitu kama hivyo. Lakini kama hiyo haitoshi, na yeye ni miongoni mwa marappers ambao wametrendi baada ya kuweza kuonekana, I think hapa ni hotelini, akawa na rekodi, yuko na vifaa vyake vya muziki ana rekodi. So unaweza kuelewa nini ambacho namaanisha, maana kwamba yupo kwenye show lakini akatumia ile moment ya kuwa huko Migori na kurekodi ngoma. Ni kitu kizuri sana. So inaonyesha jinsi gani ambavyo wasanii licha ya kwamba wana mafanikio makubwa, lakini pia licha ya kwamba unaweza kuona kwenye level fulani still bado wanakuwa na show up kwenye business zao, na ni kitu kizuri cha kuiga ama mfano mzuri hata kwako wewe kama mfanyabiashara, mjasiriamali, content creator, kutokujisahau kupitiliza na kufanya kile ambacho kinapendeza, au sio bana? Lakini pia kingine ambacho kina trend ni kuhusiana na Tanzania na Kenya. Tumeweza kushuhudia Bongo pamoja na Kenya ni miongoni mwa timu ambazo kwenye haya mashindano yanayoendelea sasa hivi zimekuwa hazijaanza vizuri. Kenya alicheza na Senegal, lakini pia akaweza kupigwa goli 8-0, na Tanzania alicheza na Nigeria, tukaweza kuona kina Osman wakitufanyia maunyama, lakini tulijitahidi kwa namna yake, ila tulishia kuchezea kichapo cha 2-1. Ya bana, miongoni mwa watu ambao waliweza kuongelea hizi mechi ni Mheshimiwa Naibu Waziri MwanaFA, mimi napenda kumuita Falsafa FA. Ni miongoni mwa watu ambao wana motivate this society to change for better. Sikiliza muziki wake ni kama vitabu. Kwa hiyo ameweza kushare picha ikionyesha matukio haya mawili na kusema Afrika Mashariki versus Afrika Magharibi, yote 9-10, Gamondi kocha nyie. Au sio bwana? Hapo akasema heri ya msimu wa sikukuu jamaa zangu, Merry Christmas and Happy New Year. Au sio bwana? Sasa hii imeweza kuleta sintofahamu kidogo kwa watu tofauti. Kila mtu amekuwa akichukulia kwa dhana yake, kwa sababu kwanza ni Kenya ni majirani zetu, lakini pia cha pili wote tumefungwa, haijalishi nini na nini, ila wote tumecheza kichapo. Ila tofauti ni kwamba wenzetu wamekula Kichapo kikubwa. Lakini sasa huku chini comment ndio zimenichekesha, so I will say it the way ambavyo ziko, au sio bana? Na utatushia comment yako unawaza nini? Lakini kuna huyu ambaye nimeweza kukuta ameacha comment yake hapa, anasema hii vita kali sana. Lakini pia Edo Kumwembe anasema Gamondi kocha na nusu mjomba. Na James Tupatupa anasema bro, kuna mchambuzi anasema haoni tofauti yoyote kati ya Stars ya Gamondi na Stars kabla ya Gamondi, kiufundi ni ile ile tu, noma sana. Lakini pia Oscar JR anasema kwamba mbona una kabia juu kaka, noma sana. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema uwi na kucheka kinoma noma. James Tupatupa naye amecheka. Zuri Comedy amecheka. Huyu mwingine anasema hiyo nane ni zero au noma sana. Lakini pia huyu mwingine anasema Gamondi hamna kocha pale, uwezo wa players ndio umeweza kubeba timu. Lakini pia Chaga Impress anasema we allow one for our in-laws but Kenya took it 8. Huyu mwingine hapa anasema bado tatu, kila mchezaji angekuwa na goli lake. Askofu TZA, noma sana. Lakini pia Nitesoka anasema yote 9-10, Gamondi kocha, noma sana. Watu wengi wameweza kucheka by the way. Holiday imeweza kuwa amazing by the way. Karimu anasema tena wana bahati sana wale wazee na Feitoto hakuwepo. Noma sana. Lakini pia mwingine anasema mheshimiwa utapata tabu kuwajibu kuku wao. Lakini pia mwingine anasema kiongozi anajelewa hawezi kuposti hivyo. Lakini pia mwingine anasema, lakini pia mwingine hapa anasema tunashindana na kufungwa na Kenya au? Hilo ndo swali la mwisho ambalo tumebaki nalo. By the way, tuachie comment yako, tuachie maoni yako, tuambie una mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. By the way, it's a holiday season. It's an amazing day for me to say I'm glad that these days kwa miaka 7 mfululizo ilikuwa it's like 7 years since this day has been tough to me. Lakini for today nimeweza kuja live in front of you just doing these works. Japokuwa nimesoma kwenye simu, sikujiandaa vizuri, so it's not a big deal. You know, it's a holiday season ambayo inakuwa. Lakini all in all, I just wish you all the best on your journey. Lakini pia unaweza kujiunga na sisi, kujiunga na mimi, kujiunga na TemuTV, tukawa pamoja, endelea kusogeza siku mbele. You know what I mean? By the way, kuna mtu amecomment hapa, nimepost WhatsApp kwenye status yangu, anasema wasanii hawatabiriki, au sio bana? So wash your thought, tuachie comment yako. I wish you all happy happy holidays and happy new year and baraka tele. Don't forget kwamba nyinyi ni watu wa nguvu sana, and I think I should record TTL episode ya 3, right?
Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.